Nimebaini, naomba niwalishe machache. Nimekwenda kwenye kata ambazo madiwani wamesimama, nimewaona. Kimsingi tunaofanya biashara ya uvuvi haramu ni sisi polisi, ni sisi watendaji wa kata, vijiji, wenye viti, lakini pia BMU wanahusika sana. Niliwakamata nikawaweka polisi, nikafanya nao mahojiano, walieleza. Kwa nazungumza haya kwa sababu ya maelezo ya kwao. Niliisaidia halmashauri kupata hayo mapato. Mimi nadhani cha msingi tuondoke sasa kwenye kuimba twende kwenye kucheza, ambao ndio kazi ngumu. Tushirikiane pamoja, itatusaidia kuondoa uvuvi haramu. Ninapomkamata mvuvi ananieleza ni nani kampa nyavu, kwa sababu boti na injini si za kwake. Yeye kazi yake ni kuvua tu samaki. Research hii inaonyesha ni maeneo yote ya hizo kata. Na nimefanya hivyo kwa sababu baraza lililopita tulikutana mwezi wa pili kama sio watatu, kilio hiki kilitolewa na diwani wa kata ya Mbamba Bay. Lakini jambo la kufurahisha zaidi, ukienda Vibe, kata hii hii tunayo, nadhani tuko kwenye hii kata, wanavua mchana usiku, na wao wapo na sisi tupo na tunajua. Sasa nawaomba sisi kama watendaji tubadilike, tuwiwe kufanya hiki kwa matendo na si kwa maneno. Kila siku mnasema nyavu, lakini tupo na tunawaona. Lakini pia mheshimiwa mwenyekiti, hizi nyavu zinatoka Msumbiji, zinapitia Chiwindi. Ukienda upande wa Msumbiji, wenzetu kule ni halali. Na waomba waheshimiwa madiwani, wafanyakazi wa serikali mlioko kule, tusaidieni kutulisha taarifa tuweze kuwakamata. Mimi kwa nafasi yangu kuna kazi ambazo nazifanya kwa kushirikiana na wenzangu. Lakini pia mheshimiwa mwenyekiti, kuna boti zinazokwenda Malawi na Msumbiji zinakuja na nyavu. Tunawajua, mnawajua, mnaishi nao. Shirikianeni nao, mkawaambie ukweli japokuwa utawauma, kwamba tuache uvuvi haramu, acheni kuleta nyavu haramu. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, naomba tena jingine, kwenye kata ambazo ziko pembeni mwa mji wa wilaya yetu wanalima bangi, Liparamba, saidie, unawajua, afya yako ni nzuri kabisa, ni kijana mdogo kabisa, nisaidie. Mpotopoto, nje ya kilimo cha bangi bado unashiriki kuwinda wanyama wetu, nisaidie. Wanyama watakwisha, pori litakwisha, na ukataji wa miti wanakata na kwenda kuuza Dar es Salaam, Songea na mikoa mingine, wote mnajua. Nyinyi ni baraza la madiwani, nyinyi ni wataalamu, shirikianeni na kuimba pamoja. Watendaji wa kata walipewa pikipiki zikawe na tija, sijaiona tija yake. Na bado kuna mto ambao uko Mpotopoto, kama sio Liparamba, mnachimba madini, ule mto unazidi kuathirika. Sijawahi kufika kwenye hizi kata, lakini taarifa zake zote nazipata. Kawashauri, kawaambie vile ndio vyanzo vya maji. Kama leo mtaviathiri, kesho mtapata maji. Miti mnakata kwa maana ya mbao, wanyama mnawaondoa, na bangi bado mnalima kwa maana ya kuathirika kisaikolojia na kiafya. Nendeni mkakae mkajadiliane.